Kama Nasra asipoitumia akili yake vyema kuichanganua sentensi moja ambayo ina ujumbe mzito kutoka kwa Baba Karobo, napata mashaka na hofu nzito juu ya usalama wa Nasra katika kutoa msaada wake ambao utahakikisha Baba Karobo anapata kutoka katika dimbwi zito la upofu alionao. Baba Karobo amemwambia hivi Nasra, kama unahitaji mazungumzo nami, hakikisha unaomba nafasi ama kibali cha kuzungumza nami kutoka kwa mke wangu, maana kama akitufuma tunazungumza 1 2 3 kwa ukaribu huu hapataeleweka. Sasa naomba nikurudishe nyuma kidogo nikupe fakti kulingana na muunganiko wa matukio. Lakini pia kumbuka kwamba kwenye prediction review iliyopita nilikujuza kuhusu tukio hili la Nasra kuanza harakati za usaidizi ama kumsaidia Baba Karobo, si ndio? Anyway, tuache hayo. Mme wa Nasra alimwambia mkewe kuwa hakikisha unalifanyia uchunguzi kwa kina jambo hili kabla ya kumjuza rafiki yako ambaye ni dada wa Baba Karobo juu ya matatizo yanayomsibu kaka yake. Na jibu ambalo Nasra alilitoa kwa mmewe, alimjibu sawa, ila kabla hajaondoka kwenda kutazama maharage alimjibu kuwa mme wangu, nimepata wazo, nitakuambia. Perfect. Sasa kabla hatujalijua wazo hilo ambalo Nasra kalipanga kwa ajili ya kumwokoa Baba Karobo kutoka katika dimbwi zito la upofu, Nasra anajuzwa kuomba ruksa kwa mkewe wa Baba Karobo ili kufanya mazungumzo na Baba Karobo. So moja kwa moja kama Nasra hatatumia akili ya kujiongeza kuhusu aliyoyasikia kwa mke wa Baba Karobo juu ya kutimia kwa njama zake ambapo hapo awali zilimpa upofu Baba Karobo ili huyu mke awe huru na kibenteni wake. Then Nasra akachukua njia ya kwenda moja kwa moja kwa Mama Karobo na kumwomba nafasi ya kufanya mazungumzo na Baba Karobo. Je, atamweleza kuwa nina shida ya namna gani ili akubaliwe kufanya mazungumzo na Baba Karobo, kwa sababu tumeliona timbwili la Zuliat pamoja na Mama Karobo, bila kusahau Baba Karobo na baadhi ya mambo mengine mengi ambayo kama Baba Karobo akafumwa anazungumza na mwanamke wa aina yoyote ile, Mama Karobo huwa ni mbogo sana. Sasa binafsi nadhani atatumia njia hizi zifuatazo. Kama sio hizi, basi kuna moja ambayo ni perfect sana. Njia ya kwanza, Nasra anaweza kumjuza dada yake na Baba Karobo kuwa na shida ya kuzungumza au na shida ya kufanya mazungumzo naye ya faragha Baba Karobo pasipo na uwepo wa mke wake. Hivyo kama unaweza mtoa pale nyumbani kisha tukatafuta pahala tukutane tuzungumze, itakuwa sawa. Kama sio hivyo, basi Nasra anaweza funga safari mpaka kwa Mama Karobo na kumjuza kuwa anataka kufanya mazungumzo na mumewe faragha ili aone reaction au mwitikio wa Mama Karobo upoje. Na katika mcharuano huo anaweza kupata ABC kuhusu mambo ambayo Baba Karobo anafanyiwa. Je, atabaini kitu gani na kuanza harakati za kufanya uchunguzi mzito? Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema. Well, hiyo ni prediction ya review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Kama Nasra wakafanikiwa kuzungumza faragha na Baba Karobo, halafu Zuliat akafanikiwa naye kuwaona wakiwa katika mazungumzo hayo, atajisikiaje na anaweza kuchukua maamuzi gani? Kwa kifupi, maamuzi yake yanaweza kuwa katika fikra za kuwa Baba Karobo ana mpenzi mwingine anayempenda zaidi yake. Na isitoshe, kama plani ya Nasra kumtumia dada wa Baba Karobo kumshawishi Baba Karobo na kisha kufanya naye mahojiano ya siri ikafanikiwa, unadhani Mama Karobo akawabaini tena hawa wawili wakiwa wanazungumza itakuwaje? Perfect. Prediction yetu ya tatu, mke wa Kundule na mme wake Kundule wameipanga safari ya kwenda kwa mganga au mtaalam kupata matibabu ya tatizo la mewe Kundule la kukojoa kitandani liishe. Sasa hizi ni dalili za kuwa huyu mke wa Kundule au mme wa Kundule wanaweza kuwa na marafiki kati ya wale marafiki waliopanga safari ya kufika nyumbani kwa Baba Karobo na kisha kumjulia hali. Hivyo wanaweza kuwa msaada hapo baadaye kwa kupatikana kwa mganga au mtaalam ambaye anaweza kutatua shida alionayo Baba Karobo. Hivyo mmoja ya wanaharakati ambao wamejipanga na kujidhatiti kuweza kumsaidia Baba Karobo anaweza kuonana ama kukutana na hawa watu kisha wakamsaidia kupata hiyo huduma. Kama Nasra au watu wengine itakuwa sawa, kwa sababu sini ya Kundule na mke wake iko pending sana, but inaweza isiwe hivyo na kukawa na mengi ya kufahamu hapo baadaye kwenye next episode.
Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimba and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series, ambapo nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction ya review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, unaweza kupata ugumu kidogo kuelewa kuhusu prediction review zetu na ukabaki umekodoa macho, unaona giza, hujui nini cha kufanya, especially kwa wewe ambaye ni mgeni na Kibox Media na ni mgeni pia na series ya Baba Yangu Kipofu, unaweza ukapata kuduaa kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. After saying so, muda ni mali, sasa twende kazi. Binafsi nimeumia sana baada ya Baba Karobo kutengenezewa uoga mzito na mkewe kuwa kila mwanamke atakayesimama naye na kuzungumza ama kufanya naye mazungumzo kadhaa basi ni mchepuko wake, kiasi ambacho kinampa ugumu sana Baba Karobo kuweza kuishi katika uhuru na haki ya ulemavu pamoja na amani ambayo anastahili kuipata. Then maamuzi ambayo mme wa Nasra kayatoa kuhusu Nasra kutaka kumjuza dada yake na Baba Karobo kuwa mkewe ndiye chanzo cha Baba Karobo kuwa vile, na kumtaka achukue maamuzi ya kufanya utafiti kabla ya kuchukua maamuzi hayo, ni jambo zuri, ni ushauri safi ambao unajenga sana na kudumisha baadhi ya ndoa za watu ambazo watafuata mafunzo haya. Muda huo na ngoja Mama Karobo na mchepuko wake adundie pua, maana kila mmoja ana mawazo yake. Yupo aliyeumizwa na mapenzi mpaka akanywa sumu na kuokolewa na ampendi mchepuko wake. Halafu yupo huyu ambaye anampenda mchepuko bila kujua yeye hapendwi. Hayo ni maigizo tu, na nimecheka sana baada ya kuona kila mmoja anafikiri jambo lake katika moyo wake. And nimevutiwa pia na mawazo ya Karobo baada ya kumjuza baba yake kuhusu mtazamo wake juu ya maisha yake hapo baadaye, na akashauriwa asimchukie mama yake kwa kuwa hapo baadaye anaweza badilika. Huyu mama Karobo sijui kama atabadilika, maana kila kunapokucha yani ni kama chiriku. Yani mwanamke ana roho chafu, ana roho mbaya mpaka shetani mwenyewe anamuogopa. Finally, eneo la comments lipo wazi, nijuze unadhani Nasra atumie njia gani ili kuweza kufanya mazungumzo na Baba Karobo, au hatima yake itakuwaje juu ya ukombozi wa kumkomboa Baba Karobo kutoka katika dimbwi zito la upofu? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language if possible. I will respond it effectively. Ciao.